Naam, mwana Steam TV, karibu katika meza ya kimichezo. Leo hii tunakwenda kukupeleka moja kwa moja katika place ambayo kuelekea mchezo wa kimataifa baina ya Asas kutoka Djibouti pamoja na Dar es Salaam Young Africa, mkondo wa kwanza wa klabu bingwa Afrika ambao utachezwa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi hivi punde tu. Kwa hiyo karibu kuweza kusikiliza maelezo ya kocha mkuu Gamondi pamoja na mwakilishi wa wachezaji Nickson Kibabage, nini wanasema kuelekea mchezo huu wa kimataifa ambao ni mchezo wa kiushindani, lakini pia ni mchezo muhimu sana kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa. Basi kama utakuwa bado hauja subscribe channel hii, unaweza kufanya hivyo kwa kubonyeza neno subscribe, itakuja alama kengele, bonyeza hapo. Itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa kila kitakachokuwa kikitumwa cha kimichezo ndani ya Steam TV. Karibu.
Right, we preparing very, very well for this important game for us and even for the country. We represented the country, and hopefully tomorrow we can do a very good game and we can achieve a good result as well.
Coach, habari. How do you know ASAS team in terms of their previous games and experience for them? And from the last tournament you play in Tanga, team shows very good performance, but the challenge was to put the ball in the net. How do you prepare to see changes from the coming game, especially for tomorrow game?
Hello. Honestly, we don't know too much about this team. We have some little bit information, but even they don't play now. We are starting and it's a new season, a new game. But hopefully, I think it's a good team. We respect a lot, and we will see what happens tomorrow inside the pitch. But we don't have a big knowledge for the team. For the second question, yeah, the most important in football is to put the ball in the net. First game we did very well, we scored 2 goals. Second game, we missed chances, but it's football is our third game, competitive game we play. It's normally we are in a process to building this identity for the team. My style of play the game, but we will prepare, we will work. We have room for improvement, especially in the last third, in finishing. And I hope tomorrow we can be more clinical, we can score goals.
Yes. Coach, congratulations for the team. But it seems you're managing Young Africans, the finalists of CAF Confederation Cup last season, and you are going to play in a CAF Champions League. The team had never entered in the group stage for the last 20 recent years. Is it giving you a pressure being in a such tournament of CAF Champions League with such a record?
Very good pressure, positive pressure. It's a responsibility to play for this jersey, to play for this fan, and for a big club how is Young African. But pressure is not because it's normal. A big team must play every year in international competition, and we have the mandate to be the most high possible in this competition. And for sure, for Yanga is a goal to achieve something in the Champions League. Who I think is a big wish for fans, for management, for staff, for players, everything to do well in Champions League. But we are a professional and we must manage the pressure now to get in the good side.
Mko ugenini lakini mko nyumbani dhidi ya Asas Djibouti Telecom. Kwenu mnaingia namna gani wachezaji?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mazoezi salama mpaka siku ya jana, kila mchezaji alipatikana hali nzuri, na ni advantage kwetu sisi wa Tanzania na kwa Yanga kwa ujumla, kwa sababu mechi kama hii tutakuwa tuanzie away, tunachezea uwanja wa nyumbani. Kwa hiyo tuna imani kwa mchezo wetu wa kesho utakuwa mchezo mzuri na mashabiki wajitokeze kwa ujumla, tutawafurahisha wananchi kwa kuwa mchezo uliopita tulipoteza. Mazuri mwalimu ameona na mabaya ameona, ameyafanyia kazi, na imani mchezo wa kesho utakuwa bora zaidi kwetu.
Swali kwa Nixon akiwakilisha wachezaji Ndunguru.
Kibabage, kwanza hongereni. Lakini wewe kama mchezaji ni mara yako ya kwanza unacheza Champions League na sasa hivi ukiwa na kikosi cha Young Africans, wewe binafsi kama mchezaji unategemea kuachieve nini ukiwa na Young Africans hasa zaidi huku kwenye mashindano ya Champions League?
Kwa upande wangu ni nafasi nzuri na ni fursa nzuri kwa sababu ni dream kubwa ambayo imetimia, na kucheza mashindano haya pia kwa sasa kwa sisi wa vijana wa Kitanzania ni ndoto kubwa na proud na hicho kitu. Kwa na imani kwa ukubwa wa Dar es Salaam Young Africa nitafanya kile kitu ambacho kinastahili na ni bora zaidi.
Ninyi wenyewe kama wachezaji ASAS, mnapoijadili na mnavyoweza kujiandaa binafsi kama wachezaji kuelekea kwenye mchezo huu, mnajiandaa kwa namna gani? Kwa sababu watu wanaona ni kama kesho mnakwenda kushinda zaidi ambavyo pengine inawezekana nyie mnavyojadili mkiwa kambini.
Sisi hatumdharau mtu kwa sababu mpaka timu inacheza Champions League ni timu bora zaidi. Kwa hiyo tunapokutana katika hatua kama hii, ina maana katika ligi yao wameonekana kule ni mabingwa. Kwa hiyo hatutaweza kuwadharau, tutacheza ile mechi kwa userious na maelekezo ya mwalimu ili mradi tuweze kupata matokeo na kuwafurahisha wananchi.
Yes.
Kibabage, baada ya mechi ya Simba ambayo ilikuwa ni ya fainali ile ya Ngao ya Jamii, mashabiki walionekana kuwapongeza licha ya kupoteza. Ni message gani ambayo mliinterpret kama wachezaji baada ya tukio lile?
Ni message nzuri kwa sababu wali appreciate kile kitu ambacho tumekifanya katika ule mchezo, na walikuwa na imani na timu yao kwamba inaweza kupata matokeo, ila waliamini kuwa tulikuwa tuna uwezo wa kushinda ule mchezo. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, ikatokea tumepoteza kwa mikwaju ya penalti. Kwa hiyo tunawaahidi hatutawaangusha katika mchezo wa kesho, waendelee kuwa na moyo huo huo nasi.
Naomba kama kuna maswali tujadili mchezo wa kesho na si vinginevyo tafadhali. Cheto.
Kibabage, navyo jua timu za ukanda wa juu hasa Djibouti, Ethiopia ni wazuri sana, ni technical gift, mafundi sana wa mpira, lakini sio kwenye kasi. Mtakabiliana nao vipi? Kwa sababu ni wajanja wajanja sana.
Kwa upande wetu wachezaji tumepata maelekezo ya mwalimu, kwa sababu sisi hatuwajui ila wao wanaijua Yanga. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri. Wao ndio itabidi wajifunze kupitia sisi, kwa sababu kwa msimu uliopita kimataifa Yanga ilifanya vizuri zaidi. Kwa hiyo wana rekodi nzuri ya Yanga, kwa sisi hatuwafahamu. Kwa sisi tutaichukulia serious ya mechi, haijalishi watakuwa wazuri kwenye upande upi. Sisi tupo tayari.
Basi mwana Steam TV, kama wewe utakuwa bado hauja subscribe channel hii, basi unashauriwa kuweza kufanya hivyo kwa kulibonyeza hilo neno subscribe. Itakuja alama ya kengele, bonyeza hapo, itakuja neno all, bonyeza. Kwa kufanya hivyo utakuwa tayari ushakuwa mmoja wetu na kuweza kuhabarika kwa habari kemkem za kimichezo zitakazokuwa zikijiri ndani ya Steam TV. Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo. Wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua wapi waelekee, usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga.
Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.